Platform Show. Platform Show.
Ndugu watazamaji wa Platform Show, bana, ni kijana wenu ambao nimerudi tena kuwaletea zile habari motomoto, zile habari ambazo umekuwa ukizihitaji kwa muda mrefu. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nakuhakikishia kwa 100% na kuletea habari hizi kutoka hapa Burundi, jijini Bujumbura. Bana, nyuma ya kamera unaye mwanangu Jaden photographer, ndiye ambaye anayekupa vitu vikali ambavyo unaviona kwenye skrini yako hapo. Ni mwamba huyo anahusika kwa namna moja ama nyingine. Bana, kumekuwepo na malalamiko kadha wa kadha kuhusiana na show ya tarehe 23 ambayo inakwenda kufanyika. Itakuwa ni siku ya Ijumaa insha Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao watapata nafasi ya kuweza kushiriki. Lakini malalamiko ya watu imekuwepo kwenye lipo kwa mrazi lipo kwenye swala la tiketi ambazo zinauzwa, tiketi za VVIP. Watu wamelalamika kwamba bei ile ni kubwa, alafu haijulikani ni kitu gani ambacho watakwenda kukifuata pale, watapata kitu gani. Lakini na mengine mengi watu wameanza kuyazungumza kuhusiana na ukubwa wa tiketi. Sisi kama Platform Show, sisi ni jicho lenu, sisi ni watu wenu ambao tunakwenda hatuwezi tukawaletea jambo afu tukose kuwaletea ufafanuzi wake. Kwa hiyo tutakuwepo na mmoja wa waandaaji wa show hii, Nadia Hamisi, atakwenda kufafanua zaidi kuhusiana na tiketi, ukubwa wa pesa ambayo inasemekana kwamba wao kwa upande wao ni kubwa. Yeye mwenyewe atakwenda kuifafanua zaidi na vitu gani ambavyo wale VVIP watakwenda kuvipata baada ya wao kulipa hiyo fedha. Kwa hiyo Nadia Hamisi huyu hapa anazungumza zaidi kuhusiana na hilo hapo la tiketi ya 300,000 ambayo ni VVIP. Nadia, mambo?
Poa.
Upo vizuri?
Alhamdulillah.
Mrembo sana.
Asante.
Naam bana, kulikuwepo malalamiko ambayo watu wanazungumza kwamba tiketi za VVIP mbona bei ghali kubwa sana.
Sio kubwa, sio bei kubwa kutokana na service ambayo watapata, bei yake iko sawa kabisa.
Service ipi ambayo watu hawajaifahamu mpaka wanalalamika hivyo?
Service ya kwanza watawajue kwamba huko watoke nyumbani hawajala, watakula, watakunywa.
Na vinywaji vitakuwa vipo vya aina gani? Soda labda vitu gani?
Kuna kila aina ya kinywaji, chaguo lako wewe mwenyewe. Kama unapenda mambo mambo, masanga utayakuta. Ukitaka soda utaikuta, ukitaka maji pia yapo.
Na utofauti mtu anapolipa hiyo laki yake tatu hiyo, ukiachana na hivyo chakula atapata, vinywaji atapata, hivi kuna kitu kingine ambacho atakipata siku hiyo?
Kwa watu wa VVIP kutakuwa kuna shisha, kutakuwa kuna chakula, lakini sio chakula design moja. Yaani kutakuwa kuna mchanganyiko wa na vinywaji, ni usiku mzima unakunywa tu. Yeah.
Na inasemekana watu wanauliza kwamba muda ambao tutakapomaliza, yani shughuli nzima inaisha saa ngapi?
Shughuli mpaka majogoo.
Kwa hiyo mtu atakapokuja sema anaaga nyumbani, anasema
Nyumbani tutarudi asubuhi. Kama wewe ni mke wa mtu, omba ruhusa mapema kwa mume wako. Kama una watoto tafuta mtu wa kubaki nao, kwa sababu hapa ni mpaka asubuhi.
okay. Na kama ulivyokuja kutazama hapa maandalizi, unayaonaje kwanza maandalizi hapa?
Yaani maandalizi ni mazuri, mazuri sana, yanatia mashamsham. Mashallah, ya maandalizi ni mazuri.
Unawahakikishia kitu gani ambacho watakwenda kukipata?
Nawahakikishia kitu kizuri sana, kitu tofauti, kitu ambacho sijui, waje wajionee. Sitaki kujisifu sana, waje waone ya.
Bana, Waswahili wengine kuna ambao walikuwa wanauliza swali kuhusiana na lile swala la wao kujiachia siku hiyo. Maana inasemekana kama mtawekea sijui viti, maana 15,000 watu sijui watakaa sijui. Maana kuna wale ambao sisi tunapendaga kujiumiza kidogo, yani tujiachie tutoke jasho. Kuna nafasi yetu ipo.
Safu, nafasi ipo tena kubwa ya kujiachia kwa wale wanaopenda kukaa chini, kutakuwa kuna meza za chini, kwa wanaopenda kukaa kwenye viti kutakuwa kuna meza za kwenye viti. Kwa hiyo chaguo ni lako wewe. Na uwanja wa kucheza ni mkubwa kama mnavyoona. Tunaona ukumbi ni mkubwa mzuri. Kutunza, kucheza, nafasi ipo kubwa.
Na wale kuna vijana wangu hapa wameniuliza wakasema, da ese hivi Nadia yule mtoto mkali kweli tutapiga naye picha kweli? Tunaruhusiwa kupiga picha siku tukija?
Lazima, ndio maana tumeandaa red carpet. Kutakuwa kuna red carpet pale kwenye bana. Tutapiga picha kama zote. Tunaanza saa 11, kwa hiyo kuanzia saa 11 mpaka saa 1 ni picha tu.
Yaani mtu yoyote nikiwa na tiketi yangu Nadia njoo nataka picha.
Mtu yoyote Picha lazima tupige naye.
Wale ambao huwa mara nyingi sana wakijaga wao wanasema eti tunatafuta fursa bana, ule mtoto mkali lazima awe na fursa. Eh bana, na sisi tunaruhusiwa hata kuongea mawili matatu mbele yako.
Of course fursa zipo, zitakuwa nyingi sana, na ndio sababu ya kuandaa show hii. Kwa wale ambao wanatafuta watoto wazuri watakuwepo hapa.
Okay. Sawa sawa.
Mabebes kama wote, mavakansie wengi wa kutosha. Kwa hiyo kazi kwako, pendeza ili upate kitu cha kueleweka.
Okay. Alafu tumesikia taarifa nyingine kwamba kuna watu kutoka Ulaya ni wengi sana na nasikia kwamba VIP imeshachukuliwa, VIP wameshachukua. Sasa sijui hizi taarifa kama ni za ukweli.
Watu wa Ulaya ni wengi kweli. Ndege kila siku zinaingia hapa. Ndege zinaingia, watu wa Ulaya ni wengi na wote Mungu akijalia watakuwepo hapa.
Kwa hiyo wale wenzetu na sisi ambao tunahitaji mteremko yani tutakuja hapa.
Wazee wa vitonga, mnakaribishwa.
Tuje tujipatie bana.
Mje muopoe hapa.
Sasa tunatakiwa tufanye kitu gani? Ili maana watu wa Ulaya nyinyi mnawajua nyinyi. Sasa sisi ambao hatujawahi kwenda huko tufanye vitu gani ili watu elewe?
Sijakuelewa umesema?
Watu wa Ulaya wenyewe mnawafahamu nini? Sasa tutafanya kitu gani tuwaelewe?
Mnatakiwa tu mpendeze, nimekwambia. Wanasema umaridadi ufiche maskini. Kwa hiyo ukipendeza lazima utamchanganya. Smart, usiropoke ropoke sana. Watu wa Ulaya hawapendi watu wa kuongea ongea sana nini. Just be smart, be you, pendeza, that's it. Nukia.
Bana, shukrani sana maana hili ndio dukuduku la watazamaji wetu ambao walikuwa wanauliza maswali mengi sana. Walikuwa wanauliza kuhusiana na haya maswala yote ambayo tumeyazungumza. Kama kuna lolote la kuongeza, bana, muda ni wako.
Mi nawaambia wapenzi wetu, wapenzi wa burudani, yani msiwe na wasiwasi. Njooni muone tofauti ya mambo. Na waahidi mtapata vitu vizuri, burudani safi. Ukumbi unauona una upepo kwanza.
Papo ni pazuri sana.
Sana. Naitwa Alfilant. Karibuni sana.
Bana, shukrani sana.
Asante, shukrani.
Endelea na pole na mchoko.
Asante.
Bana, ndugu watazamaji, kama nilivyokuwa nimekwambia, kiukweli kama majibu yote ambayo mliyauliza, wale ambao walikuwa wameuliza kwenye comment pale wamepata majibu yao, wamepata kile ambacho wanakihitaji. Umeona, amezungumza mengi sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ni wewe kuweza kufika maeneo haya, au kama wewe ambao hujanunua tiketi yako, hakikisha umepata tiketi yako mapema ili usipitwe na jambo hili. Mimi nitakuwepo kwenye show hiyo ili kuhakikisha matukio yote unayapata na kuchonga na mimi, kubadilishana namba, picha pamoja na mahojiano, kwa sababu mtu ambaye umenunua tiketi lazima utapita kwenye mahojiano yangu ili tuweze kupata mawili matatu kutoka kwako na maoni ambayo utakuwa wewe umeyatoa au umeyaona, unaona. Kwa hiyo sina la ziada, mimi ni mfano mtangazaji. Tukutane siku hiyo ya tarehe 23. Nyuma ya kamera unaye Jaden Photographer.
Platform Show. Platform Show.